Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza inasema haya: kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu uishiye milele, peke yako hutenda miujiza. Nami nisimamaye mbele ya watakatifu haya, Mungu sifai, lakini naweza kufanya mambo yote kwa Kristo anitiaye nguvu. Neno ni lako. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu nena na kanisa lako, mimi nikiwa chombo tu dhaifu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Master, speak thy sound, heareth, waiting for thy precious word, longing for thy voice that cheereth. Master, let it now be heard. I am listening, Lord, for thee. What hast thou to say to me?
Tukae. Mchungaji wetu ambaye ni dini wetu, naendelea kunyenyekea sana ukinisindikiza hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba ya kwamba Bwana akutende mema. Lay Canon, lay readers, student pastor, wanakwaya and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Haleluya.
Amen.
Msifu Yesu Kristo daima na milele.
Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Niruhusu nilete salamu za jamii yangu. Leo hawakupata nafasi kuja kwa sababu kuna kazi kubwa ya lay reader moja kwa kanisa yetu alilala, na wengi mko nuruni. So leo tuna changisho katika kanisa letu na hao ndio wanafanya kazi siku ya leo. So yeye na watoto wako walienda huko kwa sababu huyo mama pia walitusimamia watoto wetu katika ubatizo. Wapendwa, naendelea kunyenyekea nikiendelea kujifunza miguuni pa Kristo na pia miguuni penu. Kwa ajili ya wageni, jina langu Mchungaji Nicholas Otieno Jura. Niko katika parokia hii nikiwa ofisi yangu ni Curate. Haleluya. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji kunipa nafasi kulingana na ratiba ili siku ya leo tujifunze kwa pamoja. Wateule wa Mungu, nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wake na kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya fadhili zake. Tuangalie Mathayo Mtakatifu. Hapo ndipo tutakuwa Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13 na kuendelea. Na Bwana akiniwezesha nitaunganisha na somo la kwanza ambao ni Isaya 55:1 mpaka 5. Tasoma Mathayo Mtakatifu 14:13 nasema, naye Yesu aliposikia hayo Aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia wakamfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akaondoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa saa imekwisha pita. Uage mkutano uende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni nyinyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mkate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza mkutano waketi katika majani. Akaitwa ile mkate mitano na wale samaki wawili, akawatazama juu mbinguni, akawabariki, akaimega ile mkate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota mazazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao walikula, walikuwa waume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wapendwa, siku ya leo katika taratibu yetu ya kanisa, ikiwa ni Jumapili ya 9 baada ya utatu, na wakati huu ni vizuri kila mmoja wetu tujue makusudio yetu katika kutumika katika nyumba ya Mungu, tukitumika katika bidii, tukitumika katika hali ya imani, tukitumika katika hali ya kumpenda Mungu. Na hiyo ndio maana sasa topic yetu ya leo ni ya kwamba the little become a lot. The little become, the little become
A lot.
Tunaona hapa katika pahali ambapo nimesoma, kuna Yesu akiwa nahodha, kuna chakula ambayo ililetwa na kijana mmoja, kuna umati wa watu, kuna wanafunzi wa Yesu na wako nyikani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo walikuwa nyikani, baada ya Yesu kutokea katika Lake Tiberia, mkutano ikatokea pande ile ingine. Na kwa sababu neno la Mungu linasema ukianzia 13 inasema, naye Yesu aliposikia, kuna koma pale. Yesu aliposikia nini? Yesu baada ya yeye kusikia habari ya Yohana Mbatizaji, baada ya Yohana Mbatizaji kuwekwa korokoroni, akakatwa kichwa chake, na wanafunzi wa Yohana wakachukua Yohana wakaenda wakamzika. Na sasa wakakuja katika mkutano wa Yesu.
Na wakamletea Yesu habari ya kwamba ule Yohana sasa amezikwa. Hiyo ndio maana Biblia hiyo inasema ya kwamba naye Yesu aliposikia, hiyo ndio habari ambayo Yesu alisikia. Wakati alisikia ya kwamba rafiki yake, wakati ambapo alisikia ya kwamba kazi ambayo Yohana alifanya, akaamua pamoja na wanafunzi wake wavuke ng'ambo ile nyingine ili apate kutulia faragani, kwa sababu ya hiyo habari nzuri ama mbaya ambayo alisikia kwa wanafunzi wa Yohana. Wakapanda chombo, na katika hali hiyo wakaendelea na safari yao. Na mnajua ya kwamba wakati neno la Mungu linaongea kuhusu chombo, ni mimi na wewe. Na mimi na wewe ndio inafaa tuwe chombo sahihi ya kubeba Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakapanda chombo, wakaendelea katika Lake Tiberia, wakavuka ile ng'ambo lingine ya Galilaya. Wakati alifika pale, Yesu akashangaa mno, akapata umati ikiwa kubwa. Na katika hali hiyo Yesu akawaonea hao huruma, kwa sababu walikuwa the sheep without the shepherd. Praise be to God.
Amen.
Walikuwa kondoo ambao hawana nini? Mchungaji. Walichoka, walighadhabika, walisononeka, walikosa tumaini. So wakati ambapo Yesu aliona hiyo mati, lengo la Yesu ilikuwa ya kwamba aende faragani apate kutulia kwa ajili ya tukio ambayo imetokea, jemedari kulala. Lakini wakati Yesu aliona ile umati, akawaonea huruma, kwa sababu walikuwa nyikani na hawakuwa na mchungaji. So Yesu akawa mchungaji wao. Neno la Mungu linasema ya kwamba hapo hapo Yesu akaanza kuwaponya. Yesu akaanza kuwarudishia hao nguvu tena. Kazi, huduma, tunasema the ministry of the desert, ikaendelea. Ikafika jioni. Wanafunzi kwa sababu walikuwa wanadamu na hawakujua ya kwamba wanatembea na the divine power, wakamwendea, na mwenye alimwendea ni Andrew. Andrew akamwendea Yesu ya kwamba Bwana mkubwa, aga hawa watu warudi nyumbani kwa sababu sisi hatuna chakula na hapa kwetu ni nyikani. Yesu akaangalia Andrea akamweleza ya kwamba muwape chakula. Andrea akamweleza Yesu ya kwamba there is a young boy here with 5 loaves and 5 loaves and 5 plus 2 is equal to namba ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua siku ya saba Bwana alifanya nini?
Alipumzika.
Bwana alifanya nini?
Alipumzika.
So Bwana alikuwa anataka kupumzisha hao wapendwa kwa ajili ya kiu ambao tulipata katika Isaya, kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya mahangaiko ya mioyo yao. Bwana akapumzisha hawa kwa kuwapa mkate. Tunaona huyu kijana ambaye, na mnajua ya kwamba ilikuwa kawaida Wayahudi ya kwamba hawangewachana na kikapu, na pia ilikuwa kawaida Wayahudi ya kwamba mtoto akienda pahali at least anaandaliwa kitu. Na sasa huyu mama, angalieni huyu mama mkarimu huyu, huyu mama ambaye amekumbukwa katika Biblia, Kwa ajili ya kusupport the ministry of Christ. Tumpigie huyu mama makofi pamoja na kijana yake. Hata wewe dada, hata wewe ndugu, asubuhi ya leo simama katika pengo, support the ministry, na hakika utakumbukwa kwa siku zijazo katika jina la Yesu. Haleluya. Na hiyo ndio maana mnaona sisi kanisa letu huwa tunawaombea wale ambao walitutangulia katika imani, kwa sababu kazi ambao walifanya katika nyumba ya Mungu, walisimama na huduma, walitoa fedha zao, walitoa nafasi yao, walitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, jinsi huyu mama katika Biblia alifanya. Haleluya. Tunaona huyu Andrea anamweleza Yesu, tuna tu samaki wawili na mkate 5. Yesu akaamuru hayo iletwe. Na Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba ambieni wafanye nini? Waketi. Bwana asifiwe. Ambieni wafanye nini? Ili wasikilize ya kwa waone kazi ya Mungu ndani yao. Kristo mpendwa, nataka kuambia asubuhi ya leo ya kwamba katika hii kanisa letu la Kianglikana kuna miujiza ya hali ya juu. Na mkitaka kuona miujiza, muone mimi hapa. Mimi ni miujiza ambao Mungu amenipa nafasi kusimama mbele yenu. Kwanza mimi singejua ya kwamba nitakuwa mchungaji. Haleluya kwa Yesu. Na kwa sababu Yesu anafanya mambo yake tofauti, mimi Bwana akanipa nafasi kudumu katika pahali pake takatifu. So mkitaka kuona ushuhuda ya kwamba Mungu yupo, muone kwangu. Na kuna wengine tulikuanga nao tukifanya maneno ya Sunday school zamani hapa, pia wanashuhudia wakisema ya kwamba kweli huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafanya miujiza. Na katika miujiza tunapata ya kwamba watu wakakula, watu wakashiba, ikabaki vikapu vingapi? Imebaki vikapu vingapi? Ambao ni ile the tribe of Israel. Kwa sababu tribe ya Israel pia walikuwa ngapi? Pia walikuwa wangapi? So wapendwa mtazamaji, wapendwa Kristo mwenzangu hapa, naomba ya kwamba ukubali huyu Yesu. Naomba ya kwamba huyu Yesu katika mambo ambayo unaona ni madogo, ukileta kwake yeye atafanya itakuwa kubwa. Na hiyo ndio maana tukisoma Isaia tunapata mwaliko wa kipekee akisema ya kwamba sasa haya njooni, kwa sababu tumekuwa tukinunua vyakula ambayo hatushibishi, tumekuwa tukikunywa maji ambaye haimalizi kiu. Sasa Kristo kupitia nabii Isaya anasema ya kwamba njooni, this is a great invitation, ya kwamba njooni ili mpate chakula bure, ili mpate maji bure, ili mpate uhai bure, ili mpate tumaini bure, ili mpate uzima wa milele bure. Bwana anatuita kila mmoja wetu asubuhi ya leo ili twende kwake, kwa wakubwa na kwa wadogo. Nikimalizia lessons ambao tunapata katika Luka 14:13, ya kwanza, lessons ambao tunajifunza hapo, ya kwanza, Accept God's invitation to participate to the call. Accept God's invitation to participate to the call. Two, put yourself in the position that God can use you. Put yourself in a position that God can use you. Thirdly, never judge your problem in the situation you are in, because God can do wonders to us all. Praise be to God. So wateule wa Mungu, tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kuweka tumaini letu kwake, kwa sababu the little can become a lot. Praise be to God.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya